Asante sana. CCM oye! Tunashukuru sana kwa mgeni wetu kwa kuingia uwanja huu, kwa kuingia Mbeya hapa. Tunasema karibu sana kwa yote unayoyafanya pamoja na rais wetu kwa kazi mnazozifanya. Tulikuwa tunasikia tu kwenye maredio kwanza Makonda Makonda. Leo bahati nzuri Mbeya tumepata bahati kubwa sana ya kukuona na kazi zako unazozifanya. Tumesikia sifa zako toka kwanza, toka Magufuli yupo. Hongera sana kwa kazi unayoifanya. Karibu Mbeya. Valisha mgolo.
Mvalishe wewe.
Valisha mdeche.
Mvalishe wewe. Mkuki uko wapi? Ngoja mvalishe kwanza, ngoja mvalishe.
Huu mgolo tunakuvalisha. Sisi ni machifu. Mimi naitwa Chifu Rocket Masoko Mwanshenga. Ni chifu wa Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Sisi kwanza tunakupa hili shuka. Tuna maana kubwa sana kukupa shuka nyeupe, kwa sababu Tanzania yetu ni nyeupe, haina doa. Pamoja na wewe tunakuvalisha hili, huna doa. Karibu sana. Karibu hapa. Pole sana. Hiki ni kitu tunakupa, kigoda kinaitwa miguu mitatu. Tuna maana tungekuletea kochi. Kochi sio la kazi, la usingizi, la uvivu. Hiki kiti wakati unatoka asubuhi, ni kwanza lazima ukalie kiti hiki ili uwaze unakokwenda wapi, kwa sababu hiki ukisinzia utaanguka. Kwa kazi yako unayoifanya lazima ukalie kwanza hapa, ndio kwamba unakwenda wapi, unapiga niende wapi, kiti kitakuongoza na kwenda wapi. Asante. Hii ni mkuki, ni silaha, mila na desturi, makabila yote. Hatuna bunduki, sisi tunaishi kwa mkuki na fimbo. Hii tunakukabidhi. Mwanaume huwezi kulala ndani bila mkuki, sio mwanaume, ni fimbo. Chochote kile kinachokuja lazima na wewe utoke na fimbo, utoke na mkuki. Aka kambuzi tunakukabidhi, ni mbuzi ndogo, zawadi haina ukubwa. Mbuzi imetoka hapa machifu, tunasema nenda naye Dar es Salaam. Baada ya kazi, mizunguko yote Tanzania, mikoa yote, mwishoni utakaa, itakuwa kitoweo kwa mama. Tuna vijana wetu wako hapa, sikia gita linalia hawa, tumeongozana na wa vijana, wanasema wazazi twende wote, hawa watoto wote ni wakulima. Mkuu wetu wa mkoa naona yuko hapa. Tuna maana kubwa sana kwamba hawa watoto niliofuatana nao wanataka waende shambani, muwape mashamba. Mkuu wa mkoa leo tunamuomba vijana waende shambani, wako tayari kwenda shambani. Mkuu wa mkoa hayupo hapa. Aha. Unasikia mbele ya mgeni wetu, badala ya kuzurura watoto mitaani, wanasema chifu, tuongozane wote, utupe shamba tulime. Mgeni wetu, watoto wetu tunao, wana nguvu ya kuweza kazi zozote, wanaweza kulima tena kwa nguvu. Tunaomba wapewe mashamba, waondoke mjini kuzurura. Asante sana, sitakuwa na mengi, maana ni mengi. Watoe ujumbe kidogo hawa vijana wangu hawa, mbili tatu, msicheleweshe. Karibu. Hapa.
Jina Njendaje. Anaweza kusimama?
Anaweza.
Anaweza.
Haya. Sasa simama. Umesimama, ujumbe wataongea mawili matatu. Hii wewe tunakupa jina. Hivi vitu tulivyokupa wewe ni chief. Chief anakuwa na watu wengi. Na wewe unazunguka Tanzania nzima, tunakupa wewe kama chief kwa kuwalinda watu wote. Leo hii utaondoka hapa, ni kesho machifu wote tutakusindikiza. Hatuna gari ya kusindikizia, tutakufanyia darubini unaenda wapi. Fanya kazi bila uoga. Una sifa zako kubwa za kufanya kazi. Tunakusikia leo, tumejionea. Karibu hatuna mengi. Vijana,
Umesahau jina.
Jina tunakupa wewe, jina la Kisafa. Sisi ni kabila letu ni Wasafa, ndio wa hapa Mbeya, ndio maana chifu wa Mbeya hapa. Tunakupa jina Njendaje. Maana yake hili jina Njendaje lina maana kubwa kwa Kisafa, yani tembea popote. Asante sana, sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Karibu sana na viongozi wetu, nasema asante sana kumpokea huyu mtu. Mungu amlinde, aende salama, tutamsindikiza kwa darubini. Bye bye.
Chief. Haya. Asante sana. Baada ya machifu sasa, naomba sasa mgeni wetu atakapokuwa anaenda jukwaa kuu, naomba viongozi wetu wa dini wale niliowataja watakuwa wanasogea kwa ajili ya kutufungulia kwa sala maalum. Asante sana. Kiongozi wetu anaendelea kupata burudani na machifu pale. Asante sana. Asante sana kiongozi wetu. Mungu akubariki sana. Basi niombe viongozi wa dini tusogee. Na ndugu zangu, muda sio rafiki, na mkutano huu kiongozi wangu ni wako, na wananchi wao wana hamu ya kukusikiliza wewe. Kwa hiyo yeyote nitakayemsimamisha atasema kwa kifupi sana ili hawa wananchi kiu yao ikatwe. Naomba sasa shehe uliyeandaliwa kwa ajili ya kutufungulia hapa, naomba nikukaribishe shehe wangu kwa kifupi sana. Baada ya shehe Askofu Oscar, na utakuwa unasogea. Karibu sana kiongozi kwa dua. Asante.
Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu